No, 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 ma, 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 ma. Oh, no, no, oh, oh, ma. Haya mapenzi mwenzenu mimi naogopa yataja kuniua tu. Mimi mwenzenu alimpenda yeye nami nikampenda. Nikazani itakuwa shwari, kumbe imekuwa vidonda. Sasa mapenzi yamemkorea jini, yamemkorea, ameanza visa na wivu kibao kibao. Sasa naona wivu mpaka kwa mke wangu. Sasa ameanza visa natokea pako siku wa manane, ataki mimi nishinde nyumbani.
Ambie mwanangu Mondi.
Shega.
Fulu kabisa.
Fulu.
Da. Wa kijiweni sikuone kabisa sasa hivi bwana.
Da, yani mwili wangu yani uko ovyo kabisa yani. Na majanga hapa katikati yametokea.
Sasa
Naogopa yani hata kutembea tembea nje yani.
ndo hata simu zangu upokei.
Ah. Wewe acha tu.
Oa, tuachane na hilo. Mimi bwana, kuna jambo nilihitaji nikushirikishe. Umeona? Kwa sababu hili jambo nalo muda mrefu moyoni nikaona sio kweli, bora nikushirikishe wewe kwa sababu ni mwanangu unajua.
Yeah.
Umeona? Unajua mimi na Kidawa ni wapenzi, unadhani unaelewa hilo.
Yeah, hilo nalijua hilo.
Lakini ndugu yangu, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Unapoamua kuongea kitu, ongea tu direct. Unajua zile? Maana unavyoongea kama hivyo ni unakuwa unaniacha njia panda, afu unajua mimi mwanao, si ndio? Yaani kama kuna tatizo bora uniambie tujue kabisa tunalisevu vipi.
Unajua jambo nalohitaji kukuambia sio la kawaida kama unavyofikiria. Umeona? Na ndio maana najishauri nikuambie au nisikuambie, yani hata sielewi nianzie wapi.
Da. Unavyosema hivyo unakosea mwanangu. Mimi mwanao unajua, long time ago. Wewe niambie.
Okay. Ili nitakalo kuambia hapa nahitaji iwe siri ya mimi na wewe, usije ukamwambia mtu.
Da. Cheusi. Mimi tumefanya vitu vingapi mwanangu? Tumefanya vitu kibao, tumefanya madili kibao makubwa makubwa. Sembuse huko mwanangu, kuna kitu gani hapo ambacho kitakuwa kikubwa sana zaidi ya madili tulofanya? Mpaka mimi nishindwe kuweka katika kifua niyatoe.
Unajua nini? Kidawa ukimwangalia kwa macho hivi unaweza ukahisi ni mtu wa kawaida. Sijui mnanielewa. Lakini Kidawa sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria. Yaani huwezi amini, Kidawa ni jini.
Cheusi, nilikwambia nini na unafanya nini? Eh? Hivi, mimi si nilikwambia marufuku kutoa siri zangu? Ni kitu gani kinachokufanya unatoa siri zangu na kati nilishakukanya? Unielewi kumbe?
Sikia Kidawa, unajua mimi sikutaka kuongea chochote kuhusu wewe. Sisi tuko tunaongea habari zetu tu Kidawa.
Story nyingine kwa ulichokisikia hapa unanifanya mimi ni mtoto mdogo sasa hivi. Sasa sikia, nakupa onyo. Ukirudia tena kufanya kitu kama hichi, nitaongea kwa vitendo.
Sikutaka kuongea kabisa yani kuhusu wewe. Siwezi kuongea chochote kuhusu wewe Kidawa.
Nimeshakwambia. Nimesikia kila kitu. Ukirudia tena nitaongea kwa vitendo.
We, Cheusi. Mbona sikuelewi ndugu yangu? Yaani umeniambia mara Kidawa jini, mwisho wa siku unaongea tu mwenyewe yani. Yaani unajiongelesha, yani uko na mimi lakini kama unaongea na mtu mwingine tofauti. Mbona sikuelewi mwanangu? Una shida gani sasa hivi?
Yaani unajua nilivyokuambia jini, yani maanisha kwamba Kidawa mambo anayonipa, yani kama jini mahaba vile.
Oho.
Yani ananipetipeti mahaba.
Yule ulikuwa umenivuruga ujue. Maovu niambia Kidawa jini, nikajua bajini jini hii kiumbe cha ajabu. Kumbe umemaanisha jini kwenye mahaba. Kwa hiyo na mahaba kama jini yani.
Nakwambiaje?
Uongo. Hiyo kawaida hiyo.
Sijamaanisha hivyo.
Hiyo kawaida.
Alafu na kingine nikwambie ndugu yangu ulichokuwa ukijui. Yaani mimi nilipofikia mpaka sasa nahitaji nimwache mke wangu na kumuoa Kidawa. Nataka nimuoe awe mke wangu kabisa.
Oya. Cheusi. Hapo unafeli mwanangu. Hapo unafeli. Hivi nikuulize kitu mwanangu. Hivi Hiyo kauli yako unaongea unaisikia kweli katika masikio yako au unalopoka tu?
Yaani namaanisha hivi kwamba mimi nataka nimuoe Kidawa na mke wangu niachane naye. Nampenda Kidawa, hakuna wa kunipinga kwenye hilo.
Tulia wewe Cheusi. Mimi mwanao unajua. Yaani mimi kwenye ushauri lazima nikupe utake usitake. Yaani katika swala hilo mimi yani sipo na wewe. Mimi nikajua ile unapiga unaacha. Si unajua zile. Yaani kula mtoli nyama ziko chini. Nikajua hivyo. Sasa wewe mwanangu umefikia hatua mpaka utakumwacha mkeo. Alafu unajua mimi naye jinsi maisha yani tunavyoishi, yani ile mimi nikifika pale kwako utawala. Yaani shemeji utawala kabisa yani. Nikiwa na wewe yani haufiki kitu chochote. Alafu mwisho wa siku aje kujua kwamba labda una mtu mwingine pembeni, alafu na mimi pia najua, alafu yeye kama yeye pale nimeshindwa kumwambia kitu chochote. Mimi nitamwangalia kwa jicho gani shemeji? Mbona unanigombanisha mwanangu?
Sikiliza.
Hapo uko sahihi mwanangu.
Sikiliza Monde, nikwambie kitu. Yaani mimi sijaona mtu wa kunizuia kuwa na Kidawa. Kwa hiyo nilichokuambia ndio hicho ninachokimaanisha kwenye moyo wangu. Nahitaji kumuoa Kidawa, full stop. Sikiliza, naondoka. Maana kuna kazi nilikuwa nataka nikaimalizie kule. Tunaona baadaye.
Oe Cheusi. Ujamaa ndo kafikia kiwango hiko. Yaani kumwacha mkeo kisa yani kisa demu tu au rangi inakuongopea ile waupe tu ule. Hapo kuna kitu, yani hapo inabidi nifanye kitu hapa, la sivyo.
Sasa mianza visa natokea pako usiku wa manane, hataki mimi nishinde nyumbani.
Cheusi.
Niambie Kidawa.
Unajua natamani yani siku moja niamke nijikute na mimi nimekuwa binadamu. Yaani nimechoka na maisha haya kwa kweli. Nyie wenzangu naona kama mnaishi maisha mazuri. Eh?
Unanichekesha unajua. Yaani unatamani maisha yetu sisi, wakati mimi napenda sana maisha unaoishi wewe. Mara umejigeuza umekuwa huyu, mara umejigeuza umekuwa huyu. Yaani raha tupu, yani unachotaka chochote kile unajibadilisha. Afu leo tu unaniambia eti oh, mimi nataka kuwa binadamu. We endelea kuwa hivyo hivyo.
Yaani usitamani hata kidogo maisha haya nayoishi mimi. Ni magumu kiukweli. Wewe unatamani kwa sababu huishi maisha haya. Yaani mimi natamani hata kama ungekuwa kuna mtu kuna kitu unaweza ukafanya, mimi nikabadilika nikawa binadamu wa kawaida kama wewe.
Kidawa, uwezo mimi nautoa wapi? Mimi nimbadilishe jini awe binadamu kweli? Huo uwezo mnao nyie. Yaani wewe uwezo huo, wewe nyie ndo mnao huo uwezo. Unaweza ukajibadilisha hata ukawa binadamu nini fresh yani. Sasa mimi hiyo kazi mbona unataka kunipa ngumu sana? Hamna binadamu mwenye uwezo huo.
Yaani mpaka nakwambia wewe sina ninachokiweza. Alafu isitoshe maisha yenu nyie, yaani da. Hata vyakula pia mnavyokula, mnakula vyakula tofauti na sisi. Mnakula wali, mnakula nini? Mimi siwezi kula vyakula vya aina ile. Natamani ila siwezi.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba nyie mnakulaga sasa vyakula gani hasa?
Si vyakula vyetu mara nyingi inakuwa ni marashi na damu tunatumia.
Damu.
Mbona umeshtuka?
Hiyo damu ya ng'ombe au ya nini?
Ah, damu yoyote ile tunatumia.
Hadi ya binadamu?
Ah. Usiogope bwana.
Ah, mimi sikuogopi.
Afu nimekumisi kingine.
Ushaanza mambo yako.
Sasa mambo gani jamani kukuambia nimefanya vibaya?
Umenimisi vipi tena naye?
Nimekumisi bwana. Kwani na wewe umekuwa mtoto?
Sasa uniambie umemisi nini?
Acha mambo yako bwana, nimekumisi. Nimemisi mambo yetu yale.
Tuanze tu ndani basi.
Mimi huko siwezi kuingia bwana. Twende kule tunakwenda.
Okay, sawa, haina shida.
Haya.
Kule.
Kidawa, jini we kidawa.
Unajua mara ya mwisho nilivyokupa ule mzigo ulizingua sana unajua. Wewe mimi ninavyokupa mzigo mpelekee muhusika, mfikishie muhusika, sio unampa mtu. Yaani unakuta machawa tu unawapa mzigo.
Je, mimi nilipofika pale Bigi mwenyewe sikumkuta bosi. Kwa nilipomkuta yule jamaa akanihakikishia kwamba ile Mzigo uko sehemu salama nikimfikishia yeye. Alafu na mara nyingi nikiendaga pale mimi namkutaga, ndio maana nikamwamini nikamwachia mzigo. Ila alichofanya mwenyewe sijapenda wala nini.
Nilishakwambia kama humkuti muhusika, rudisha mzigo. Hivi unajua vitu vilivyokuwepo humu thamani yake? Ha? Yaani jamaa unajua jinsi gani alivyokuwa anani mind yani. Alafu kicheki na wewe nilikuwa nikikutafuta upatikani, eh? Kule mzigo ilibidi upate siku ya pili yake tu, lakini kaja kupata baada ya wiki nzima.
Mimi nimekusoma afu labda nikuahidi kitu. Sio labda nilivyokaa kimya ukajua baba mimi kama issue iliyotokea nimeipenda. Mimi sijaipenda kabisa. Afu dogo mimi nimemind. Yaani kanichukulia kama mimi foreign afu unajua tele.
Asafanya kitu kimoja. Huu mzigo ili begi, yani jitahidi mwanangu limfikie muhusika. Sijui umenielewa?
Nakusoma.
Kwa sababu hawa watu ambao unakuta chawa tu afu unampa, anaweza akasepa nalo mwanangu, afu ikawa kesi kwetu. Alafu unajua jamaa mimi ananiamini sana. Na hata nilivyokushirikisha wewe kwenye hii biashara alikataa, alipinga, akasema usimshirikishe mtu ila kwa sababu wewe ni mwanangu na kukubali, ndio maana nimekushirikisha kwa hili. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo jitahidi mfikishie yeye. Sijui umenielewa? Hayupo, rudisha mzigo.
Mimi nimekusoma mwanangu. Afu kuna kitu nataka nifanye afu mwenyewe utakuja kuamini. Mimi yule dogo yule nitamtafuta afu adhabu nitampa mwenyewe utakuja kuamini. Unajua tuchukulia matozi.
Oh, kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia mwanangu. Kwa hiyo mzigo unavyokabidhi ufike muda mwafaka. Kona zipungue zisiwe nyingi. Sijui umenielewa vizuri.
Nimekusoma mwanangu.
Sema tatizo lako mwanangu chula sana. Yaani ukiona chula unababaika.
Chura wapi mwanangu?
Basi haina noma mwanangu, utasoma na mishale.
Baridi. Wewe ndio mtu wa chura, unajua hapo ile unawahi haraka haraka shajua unapoenda hapo.
Poa. Una lolote?
Shajua akili yako ilipo.
Na mke wangu mimi mwenzenu sitaki kumuacha,
Vipi Cheusi?
Fresh.
Mbona unaonekana kama una mawazo, ni mtu ambaye huna raha, una shida gani?
Hamna, kawaida tu.
Kawaida.
Kawaida tu.
Hutaki kuniambia kwamba una shida gani?
Hamna, mbona nipo sawa?
Najua kinachokusumbua. Kwanza niambie mke wako yuko wapi?
Mke wangu kaenda sokoni.
Unanidanganya mimi?
Sasa si umeniuliza mke wako yuko wapi, nimekujibu ameenda sokoni. Sasa unataka nikujibu nini?
Najua mke wako alipo. Na hicho ndo kinachokusumbua. Mke wako ameondoka hapa na mwizi. Hamjaonana. Uongo?
Wewe umejuaje?
Cheusi. Mimi kila kinachoendelea kwenye maisha yako lazima nifahamu. Sasa unaniuliza nimejuaje vipi? Mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Naona mbali, naona mpaka kwenye giza.
Sasa Kidawa, kama umejua mke wangu kapotea, basi nadhani hata alipo unaweza ukapajua. Nisaidie basi nimrudishe mke wangu.
Anaweza akarudi.
Kwa utanisaidia?
Lakini Cheusi, kwani usimwache akapotelea tu kwa kazi gani sasa arudi hapa? Wewe huoni kwamba ndio chance ya mimi na wewe kuwa pamoja hiyo?
Unajua yule ni mke wangu. Alafu alivyopotea hivi, alivyoondoka tu hivi, yani kaondoka kimiujiza miujiza. Kwanza kaniachia kesi kubwa. Unajua wazazi wake wamechachamaa huko nyumbani. Wanamuhitaji mtoto wao. Yaani naomba unisaidie kwa hilo, naomba unisaidie. Nitafurahi sana ukinisaidia kwa hilo. Arudi tu. Sababu mimi na kesi tayari, hii ni kesi kwa sababu wazazi wake wanielewi.
Kwa hiyo unamaanisha bado unampenda mke wako? Mimi unipendi? Ha? Sasa nisikilize, siwezi nikakusaidia. Sikupi msaada wowote na nina uwezo wa kukusaidia ila sikusaidii kwa hili.
Kidawa, unajua nini?
Tatizo sio mimi. Tatizo wazazi wake. Wana mind sana yani. Unajua yani wamekasirika sana, wanahitaji kwamba mtoto wao anatakiwa arudi kwa sababu amepotelea kwenye mikono yangu.
Mimi siwezi nikakusaidia chochote Cheusi kwa sababu mimi nataka kuishi na wewe. Asa mimi nitakusaidiaje mke wako arudi? Nakwambia mwache apotelee huko huko, unang'ang'ania arudi. Wa kazi gani?
Tatizo Kidawa, unajua nini? Tafanyaje sasa? Eh? Huyu Kidawa mimi nahisi atakuwa anahusika na hili swala. Nahisi yeye ndo atakuwa amehusika kumpoteza mke wangu. Eh? Sasa yeye amejuaje kama amepotea wakati sijamwambia? Tafanyaje sasa? Kikweli mke wangu nampenda, Kidawa nampenda. Yaani sielewi hata nijigawe vipi sasa. Mbona naingia kwenye mitihani ambayo sio? Potelea pote bwana.
Sasa mianza visa natokea pako siku wa manane, ataki mimi nishinde nyumbani.
Shem. Karibu. Maana leo imekuwa kama ndoto vile.
Aisha karibu.
Muda mrefu.
Shemeji, mimi sio mkaaji sana hapa kwako. Ila kuna jambo limenileta. Sijui taarifa za rafiki yako umezipata?
Mbona mimi sina taarifa zozote za Lili?
Ni mwezi sasa umepita. Rafiki yako hayupo nyumbani, kaondoka hajaniaga, eh? Na sielewi yuko wapi, nimemtafuta kila kona ya mtaa naojua mimi. Na ninavyokuambia wazazi wao wamechachamaa sana, wazazi wake hapo nyumbani wamechachamaa sana, wanamtaka mtoto wao. Na sielewi. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa tegemeo langu la mwisho kwako.
Hivyo shemeji, hilo unaloongea ni la ukweli au unanitania?
Mimi sina utani na wewe. Hivi hata kuna siku nimewahi kuja hapa nikakutania? Mimi na wewe tunataniana toka lini? Mimi ninachokiongea hiki ni cha ukweli. Mke wangu hayupo nyumbani, sijui kaenda wapi.
Sikiza nikwambie shemeji. Yaani kwanza naona kama uzaza. Huyo Lili, huyo mkeo jana katoka hapa nyumbani kwangu jana, tumeshinda naye kuanzia asubuhi hadi jioni. Tumepika chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni, nimemsindikiza. Unaelekea wapi? Naelekea kwa mume wangu. Sasa hizi unakuja kuniambia eti Lili una mwezi hujamuona. Wewe shemeji umechanganyikiwa au?
Utani tuweke pembeni. Unajua wewe unazoea sana, umependa sana utani. Tuweke pembeni utani. Eh? Hemu kuwa serious. Mke wangu kapotea na mwezi mzima sasa, unaniambia jana ulikuwa naye hapa. Inawezekana vipi sasa?
Mimi nakwambia kweli, sikuongelee utani. Lili nimeshinda naye hapa jana kuanzia asubuhi hadi jioni na nimemsindikiza mimi mwenyewe. Anaambia sasa hizi mume wangu muda huu atakuwa tayari anakaribia kurudi. Sasa hizi unaniambia eti una mwezi hujamuona.
Mimi hata sielewi yani nini kinaendelea katika hili.
Shem, Kidawa kwanza anaendeleaje?
Sikiliza, hapa tunaongea swala la rafiki yako. Eh? Sasa mambo ya Kidawa yanatoka wapi? Kwani Kidawa ndo nani?
Hivyo Shem, naomba nikuulize kitu kimoja. Yaani wewe misukosuko hii unayoipata, yani kila siku mara imetokea hili, mara limetokea hili. Ina maana wewe ukae chini ukafikiria kwamba kuna tatizo au kuna tatizo ndani yake, yani kwamba mpaka unaniambia eti mkeo umuoni una mwezi, mkeo katoka tu hapa jana, mara hivi. Yaani ufikirii. Hebu kaa kwanza kufikiria ujue hili tatizo linakuwaje. Ujue hili ni tatizo.
Unajua kuna wakati hadi kichwa chenye kinachanganyikiwa. Namtafuta mtu mwezi mzima yupo, alafu leo unaniambia jana alikuwa hapa. Sema nini shemeji? Mimi nahisi kama kuna kitu kinaendelea. Okay. Niacha nikuage. Nishajua nini kinafanyika.
Kuwa makini. Na unaniambia mkeo eti una mwezi hujamuona?
Basi poa. Mchana mwema bwana.
Hatari. Ah, shemeji karibu. Haya. Lili. Hivyo Cheusi anaongea kweli au ananitania?
Oh mami, no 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 no. Kidawa, jini we kidawa.
Nashukuru sana mwanangu kwa kuitikia wito. Lakini kuna taarifa mimi nilisikia. Naomba unijibu hii taarifa kama ni ya kweli au ni uzushi. Ni mwanangu kweli amepotea?
Ulichokisikia hakina uongo hata chembe. Ni kweli mke wangu hayupo nyumbani muda mrefu na sijui kaenda wapi.
Unasema? Mbona mimi kama sijakuelewa, unasemaje?
Hayupo na sijui kaenda wapi.
Ni muda gani mwanangu amepita toka amepotea?
Saizi
Usijing'ate-ng'ate bwana, hebu niambie vizuri.
ni mwezi sasa umepita na nilikuja kutoa taarifa huku nyumbani, nilikuja nikajua labda amekuja huku kutembea, sikumkuta, na kwa marafiki zake nimemtafuta sijampata, kwa hiyo sijajua ameenda wapi.
Hivi hivi tu kirahisi rahisi. Taarifa zako mimi ninazo. Hizi taarifa mimi ninazo. Usizani mimi mjinga, taarifa zako zote ninazijua. Hivi huyu Kidawa ni nani? Usijiumeume da nini? Nakwambia huyu Kidawa ni nani?
Mke wangu alikuwa anazusha tu kwamba mimi sijui natembea na Kidawa sijui nini, lakini Kidawa ni jina ambalo waga natumia, kuna movie waga tunaicheza waga natumia sana hilo jina. Sasa yeye akionaga nikiongea ile jina anahisi kama labda mimi nina mpenzi anaitwa Kidawa, lakini mimi sina mahusiano na mtu ambaye anaitwa Kidawa.
Ipi inaingia akilini hiyo? Eh? Hivi wewe unafikiri mtu anapotea mpaka unafikia mwezi huwezi kuingiza akilini? Kama mmefanya njama, na kueleza kama mmefanya njama na huyo hawala yako, sijui madawa sijui Kidawa, bana, utanielewa mimi ni nani. Namtaka mwanangu, nakupa masaa 24.
Faza, nimeripoti mpaka polisi kwamba mke wangu kapotea, na isitoshe kaondoka nyumbani pale hajachukua chochote kile, sija.
Wewe mambo ya polisi hapa ndani kwangu si nitalimaliza mwenyewe na utanijua mimi ni nani. Umenielewa?
Faza.
Umenielewa?
Sasa Faza, si tunaweza tukaongea haya.
Nasema hivi, hii mambo ya kuniita mimi faza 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 faza, mimi sio faza. Toka.
Lakini Faza,
Toka kabla sijafanya kitu kibaya.
Kidawa, kidawa, kidawa.
inakuwaje mwanangu je?
Bwana safi, mambo vipi?
Fresh, da mguli kwa wako unajua.
Sawa, niambie.
Hatuwezi tukarudi kidogo tukaongea kidogo nyumbani?
Sasa mimi kwa muda huu kuna sehemu nilikuwa naenda. Sawa? Mimi sasa siwezi, ikiwezekana tukutane jioni mida saa 2 mimi tutaongea.
Sikia, sio issue kwa sababu issue yenyewe sio kubwa sana. Kuja tuongee. Unajua nini? Mimi mwanao nina majanga kidogo. Hivi una taarifa kwamba mke wangu amepotea saizi ni mwezi unajua?
Hapana.
Na sijui ameelekea wapi.
Aise, kwanza pole sana kwa kupotelewa na mkeo.
Ndio hivyo mwanangu.
Shida nini?
Yaani bwana, mimi nimeamka tu asubuhi sijamkuta, hajachukua nguo, hata simu yake kaiacha. Nimeenda kwao mwanangu anakuja juu anasema oh, sisi hatuelewi, mtoto wetu hayupo huku. Mbona nimeenda kuripoti polisi kwa mashoga zake hayupo, sijui hata kaenda wapi. Ila mimi nimekuja kwako na kitu kimoja. Mimi nahisi kama kuna mambo ya kishirikina yanaendelea hapa kati.
Haya, nikusaidie nini sasa?
Nahitaji mtaalamu. Huwezi ukanisaidia labda sehemu kuna mtaalamu mzuri, mganga wa kienyeji?
Yangu Cheusi, mimi imani yangu kubwa kuwa wewe mambo haya huna. Mambo haya wewe yajui.
Jamali.
Hivi wewe kweli rafiki yangu Cheusi, sasa hivi unataka mambo unyalile? Mimi nakujua bwana, wewe mtu wa imani. Imekukaa. Leo unataka unyalile. Acha acha acha.
Sikia Jamali. Unajua hata maandiko yanakuambia kwamba jisaidie na wewe utasaidiwa. Alafu mganga kaumbwa na Mungu na hata miti ile anayoitumia yote imetengenezwa na Mungu. Kwa hiyo kama una shida, kama kuna mtu ana uwezo wa kutatua tatizo lako, kwa nini usiende? Wewe nisaidie, kwa sababu hapa mjini naona kama wataalamu wengi ni waongo waongo, na ndio maana nikakufuata wewe, kwa sababu najua wewe ni top hapa mjini.
Hapa mjini kweli kuna wezi. Hapa sasa hivi hapa mtaalamu hakuna. Tena hapa mtaalamu hakuna kabisa.
Ndio.
Mimi kuna mtu ninaye.
Ndio hicho nilichokuwa nakitaka, na ndio maana nikakufuata wewe.
Sema una kifua, una moyo, una nguvu.
Mpaka umri huu nisiwe na moyo.
Kwa vizuri kweli kweli ndugu yangu una shida. Sasa sikia. Mimi na mtu yuko zake mjini Morogoro hapo. Huyo mtu kweli, mtu kweli.
Au sio?
Huyo anaitwa Kutubu.
Da, hilo jina tu ni uganga tosha wa kutubu.
Huyo mzee anaitwa mzee wa kutubu. Ah, mimi alinifanyia mipango yangu fulani. Ah, sasa hivi naenda hivi. Kitonga tu.
Nipe lamani.
Hiyo nyepesi, mimi namba nakupa. Yaani ukichukua tu namba hapo, wewe mpigie.
Haina noma. Haina shida.
078 99 10 10 17 5.
Da, bwanangu hii imeisha. Shukrani sana. Ndio maana nikakutafuta wewe, nikajua nikikupata wewe hakiharibiki kitu.
Ukishuka tu pale Msamvu, unapanda basi wanakwenda sehemu moja inaitwa Matombo.
Napajua Matombo.
Sasa wewe Matombo hiyo, ukiulizia tu bwana mzee wa kutubu. Watu piki piki tu mpaka pale, chwa imekwisha. Wewe mpigie.
Basi imeisha bwana, imeisha.
Au si?
Fresh sana.
Yaani wewe mzee ana tabu.
Na ndio maana nikakutafuta wewe.
Ah, mambo madogo.
Au sio? Baridi mwanangu je.
Basi poa, haina noma. Haya bwana.
Poa, mimi ngoja niingie hivi.
Haina noma, poa poa.
Poa pamoja.
Kizunguzungu.
Hodi. Mganga. Mganga wa kutubu. Au sio hapa? Wa kutubu. Mganga wa kutubu. Mbona hayo? Wa kutubu.
Nilijua lazima utafika, na mpaka umepajua hapa, ina maana watu wananiamini. Nasema binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao. Karibu sana. Vua kofia yako, iweke hapo chini. Pia shika hii, ivae.
Nivaaje mganga?
Ivae kama mwanamke anakwenda leba. Kuwa shapu bwana.
Tayari mkuu.
Haya, kaa chini taratibu. Nasema binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao.
Nimekuja mganga. Nimeelekezwa kwako.
Nyamaza. Hakuna kitu ambacho mimi sikijui kwenye maisha yako. Nakijua vizuri. Mimi nakujua wewe toka ulivyoambiwa kuja kwangu. Mimi nakujua wewe barabara. Yaani nakujua vizuri vizuri, very well. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tamaa za mwili huwaga zinawaponza. Cheusi, macho yako yalikuponza, mwili wako ulikuponza. Shida yako mke wako sikapotea.
Ulijuaje mkuu? Ni kweli kapotea na ndio maana nimekuja hapa kuhitaji msaada wako.
Ah, wekiti hujawahi kuanguka, wekiti hujawahi kuongopa, wekiti we.
Mke wangu kapotea.
Kwa nini binadamu wanaharibu mambo we? Mwenye kiranga apewi pole. Wewe ulikuwa una kiranga, ila mimi napaswa nikupe pole. Sawa?
Ni kweli mkuu.
Utundutundu wako, ufundifundi wako ndo umekuponza. Cheusi, wewe ni yule mtoto aliyodokoa nyama, kumbe imetegwa sumu ya panya.
Naomba unisaidie mkuu.
Ya dunia ni makubwa sana, na ili jambo lililokuwepo mbele yako ni jambo zito, ila mimi nitalimaliza. Nataka nikwambie kitu kimoja, mimi nitalimaliza. Cheusi, mkeo mazingira aliyopotea sio mazingira rahisi wala sio mazingira ya kawaida kama wewe unavyodhani.
Naomba unisaidie kwa leo mkuu. Mimi nipo tayari kukupa chochote kile utakachohitaji.
Unataka kutoa rushwa? Unataka kutoa rushwa? Unadhani unaweza ukaipa mizimu rushwa?
Hapana mkuu, sio maana yangu, ila nahitaji tu msaada wako ili mke wangu arudi nyumbani.
Kwa tatizo lako nitalimaliza. Ila hii siku uliyokuja sio siku sahihi ya kutatua tatizo lako. Njoo siku ya Alhamisi saa 7 mchana, jua kali. Kuku wa kisasa wanataga, kwa sababu kuku wa kisasa ndio wanataga muda wowote. Ikifika hapo njoo. Aya, unaweza ukainuka na ukaenda, ila zingatia niliyokuambia.
Sawa mkuu.
Nasema ukiona kama watu ni wao wanachuki, kwa nini mnafanya mengi sana? Mwisho na washinda.
Mapenzi na jini,
Nenda.
Sawa mkuu.
mapenzi na jini, ya. Mapenzi na jini, mapenzi na jini yamekolea.
Mwanangu,
Abe mama.
niongee lugha gani ili unielewe? Ni mara ngapi nimekuwa nikikuzuia kuwa na mahusiano na binadamu, lakini unisikii. Binadamu hawana wema, hata wafanyie wema kiasi gani, lakini ipo siku watakugeuka. Hata umtendee wema kiasi gani, lakini ipo siku atakubadilikia. Mimi mama yako, kipindi cha nyuma nilikuwa na mahusiano na binadamu, lakini alikuja kunibadilikia na kunitendea mabaya. Mpaka leo sina amna binadamu.
Lakini mama, Cheusi sio mtu mbaya. Na isitoshe anajua kwamba mimi ni mtu wa aina gani, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote kile cha ajabu. Ameniridhia na ananipenda, yuko tayari kuwa na mimi.
Hivi mwanangu, unalingia hiyo sura ya binadamu niliyokupachika? Hivi unafikiri akikuona kwenye hali yako ya uhalisia ya ujini atakuelewa kweli?
Ameridhika mama, atanipenda hivyo hivyo, hana shida.
Sasa nakwambia hivi, naomba uachane mara moja na binadamu, na endapo utaendelea, nalisambaratisha penzi lenu.
Hapana mama, naomba usifanye hivyo. Mama. Mama.
Ananiambia hataki niwe na mke wangu, oh.
Safi sana. Napenda vijana kama nyinyi. Napenda vijana ambao mpo ndani ya muda. Mr. Cheusi.
Naam.
Wewe Mungu amekugea rangi nyeusi, ila pia amekugea roho nyeupe kama mzungu vile. Umekuja muda ule ule.
Ndio, nimewahi kuja ili unisaidie mganga.
Umelukaluka, mwisho wa siku umeatimba. Kulukaluka kwendo kumewaponza. Yaani unayoyapitia ya yote, nenge zako zimekuponza.
Naomba unisaidie mganga, na ndio maana nimekuja kwako.
Unaambiwa tatu katatuka, kapanda juu kaanguka. Kichupi chako kinanuka, kinanukia sambusa. Mtu ambaye anasababisha haya mateso juu ya mke wako ni mtu wako wa karibu sana, mtu ambaye wewe una mahusiano naye na unamwamini, ndo mtu anayesababisha haya mambo yako yote.
Ni mtu gani wewe? Unaweza ukanitajia mkuu?
Mbona kilanga wewe? Hicho kilanga chako ndo kilikuponza. Tuliza mbwembwe na kuangalia angalia muda wote, unataka umjue nini? Nimeingia kwenye vita nzito, lakini nitafanya kazi yako,
Naomba unisaidie mganga, na ndio maana nimekuja kwako.
ila kuna vifaa inabidi uvipate.
Vitu gani hivyo mganga?
Hapo ndo inakohitajika ujasiri mkubwa. Ukivipata vifaa hivyo ndo utafanya kazi yangu iwe nyepesi, lakini ukikosa vifaa hivyo hatutoweza kufanya kitu chochote. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho natakiwa ukifanye, nenda baharini, kamtafute samaki ambaye hana baba.
Kisha unampata huyo samaki na umtie kwenye kolam aje hapa akiwa mzima.
Nampataje mganga mimi huyu samaki? Nitamjuaje na samaki wapo wengi baharini?
Hilo ndo tatizo lenu binadamu. Mnaanzishaga vitu lakini kuvitatua inakuwa ngumu. Uliwezaje kumiliki kitu kizito utashindwa kumpata samaki? Nataka nikwambie kitu kingine. Inabidi umtafute jongoo aliyoachika ambaye ni mjane.
Mkuu,
Huyo naye umtie kwenye kibuyu ambacho hakina hata miezi 7.
kwa nini nisikupe pesa ukanitafutia hivyo vitu wewe mwenyewe mganga?
Hapana Mr. Cheusi, dawa ili zifanye kazi inapaswa wewe uzitafute hizo dawa. Na dawa yetu ya mwisho, kuna mdudu mmoja ambaye watu wengi sana wanapenda kumtumia kuvulia samaki. Sisi tunamuitaga nyungunyungu. Tunataka ukamlete nyungunyungu ambaye bikra hajawahi kuguswa hata siku moja na nyungunyungu wenzie.
Mkuu, nitamjuaje nyungu nyungu bikra? Mbona hivyo vitu vyote unavyoniagiza ni vigumu kwangu?
Kama utashindwa kuvipata hivyo vitu, basi mimi sitakuwa na msaada mwingine. Labda nikwambie, nenda katika maduka ya dawa za asili, hivyo vitu utavipata.
Sawa mkuu, nimekuelewa na nimeshukuru sana kwa kunipa huo msaada. Nitafanya hivyo, nitafanikisha kuvileta hivyo vitu.
Unaweza kwenda.
Haina shida.
Nasema binadamu, unaenda wapi na kaniki yangu? Afu mbona unaonekana kama mwizi mwizi wewe? Ona mambo yako. Unataka kwenda na wapi? Hii kaniki mimi mpenzi wangu, nishakwambia niko na mlavu. Babu wewe.
Mabishano yanaanza.
We mama kilengende kilengende ding ding ding. We mama kilengende kilengende ding ding ding. Ae ae ae. Ah.
Wakutubu, naomba uache kunifuatilia. Naomba uachane na masuala yangu. Unataka utoe siri zangu ili iweje?
Kidawa, nisikilize. Wewe huwezi kunitisha. Kidawa, wewe mimi huwezi kunitisha. Mimi ndo akutubu. Unanielewa Kidawa? Alafu Kidawa, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe mzuri tu, wewe chokoleti. Unanielewa? Na rangi yako hiyo. Kwanza ulipokuja hapo umenisisimua mwili wangu wote.
Hunijui, sikujui. Naomba uachane na masuala yangu. Acha kabisa kunifuatilia. Umenielewa?
Wewe ni choko tu. Yaani wewe ni choko, nakwambia wewe ni chokoleti tu. Una utamu tu, tamu tamu ule. Kwa nitakula barabara. Sasa nataka nikwambie hivi, mkulu kumwao kwa wanu mwana mdodo. Kabla sijakutafuna na asili kama ya chatu. Kwanza nakuramba, na kupaka mate mwili mzima, na kupaka mate, na kupaka mate, kisha nakumeza taratibu huku ukiwa unateleza. Unanisikia? Hauwezi kunifanya kitu chochote.
Nisikilize Wakutubu. Hizo dawa zako unazotumia wewe na mizizi unayotumia wewe, kwetu sisi ni kama chakula tu. Huwezi kunifanya chochote. Umenielewa?
Wewe ni mtu wa kuogopa ogopa, ndo maana siku zote wewe unakaa jirani na kalio, tena ndani ukiwa umefichwa. Unanielewa? Ina maana kuwa wewe ni muoga, hauwezi kufanya kitu chochote.
Aha.
We mwali, sasa nakwambiaje? Leo hapa nakupelekea moto wa kutosha. Leo nakuzagamua. Leo lazima nikuondomole. Hata nikikuua unakwenda ukiwa safi. Kidawa,
Huwezi kunifanya chochote kile. Sijui umenielewa?
nakwambiaje? Leo lazima nikutie. Lazima nikutie na kutia barabara. Lazima nikutie kwenye chupa yangu na nikufunge.
Aha.
Nakwambiaje? Leo nitakutoa nje mimi mwenyewe. Unacheka, utaugulia.
Uniamini? Unataka nikuonyeshe?
Unaonyesha nini mwali wewe? Ah.
Wewe si mjanja? Ha?
We Kidawa.
Ndio mimi Kidawa.
Unaona balaa. Umenivuaje hapo? Yaani umepigaje pigaje hapo Kidawa?
Hichi ni kisiki cha mpingo. Wameshindwa wenye shoka, wewe mwenye panga huwezi kuweza.
Kabisa. Na mkaa wako wewe una cheche.
Sasa basi, Hiyo ni trailer, bado picha inakuja.
Oh mami oh, oh yo yo yo. Ah, mapenzi na
Cheusi. Cheusi. We Cheusi. Mbona unaogopa hivyo?
Niliona nyoka, alafu ghafla umegeuka wewe. Hicho ndo kilichonishtua.
Sasa kinachokufanya uogope kitu gani? Wewe unajua kwamba yale ndo maisha yangu halisia? Yaani naona vituko. Kwa hiyo unizoee tu.
Kuna vya kuzoea unajua. Lakini sio hivyo.
Wewe unatakiwa unizoee bwana. Morogoro umefuata nini huko?
Ha, huku nakuja kwa rafiki yangu anaitwa Milanzi, anapiga piga picha.
Yaani mimi huwezi kunidanganya kwa kitu chochote kile. Mimi najua huku umekuja kwa mganga, uongo? Na mganga mwenyewe anaitwa Wakutubu. Nadanganya?
Umemjuaje?
Unamhangaikia mke wako wa nini? Mke wako nitamrudisha mimi, mimi ndo ninafahamu mahali mke wako alipo. Achana na hao waganga. Alafu isitoshe hao waganga, uganga wao wanatoa kwetu sisi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, mimi mke wako nitamrudisha kivyovyote vile. Najua sehemu alipo, kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo. Umenielewa?
Kwa kweli utanisaidia kumrudisha mke wangu?
Usijali, yani nitafanya juu chini. Nitapambana kadri ya uwezo wangu mke wako arudi.
Sawa, nimekuelewa. Nitafurahi sana mke wangu akirudi.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo mimi sipendi tena kukuona wewe habari ya kuhangaika kwa waganga. Iwe mwanzo na mwisho leo. Na unapoenda sehemu jitahidi basi kuniaga.
Basi sawa.
sasa mianza visa natokea pako siku wa manane.
Mama, ni kitu gani ulichokifanya hichi sasa? Yaani umemhukumu mtu ambaye hana hatia yoyote ile. Mke wa Cheusi amekukosea nini mpaka umemfanyia kitu kama hicho?
Nilikwambia nini? Nilisema endapo utaendelea kumng'ang'ania huyo binadamu wako, nitalisambaratisha penzi lenu. Na huu ni mwanzo.
Hata kama mama, yule hana hatia yoyote, kitendo ulichomfanyia sio kizuri. Basi mrudishe mke wa Cheusi, maana kijana watu wanahangaika kumtafuta mke wake. Na mimi nitaachana na Cheusi.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo mama, nina uhakika.
Nitamrudisha. Na endapo utakiuka, nitakuonyesha.
Basi mama, nitafanya hivyo na kuahidi. Mrudishe mke wa Cheusi na mimi nitaachana na Cheusi.
Kidawa, jini we kidawa, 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 kidawa. Kusema kweli mapenzi yake sitaki kuyaacha, na mke wangu mimi mwenzenu sitaki kumuacha. Sasa nitafanya nini mimi?
Wa Kapilima.
Nitaenda wapi mimi? Ameanza visa na wivu kibao.
Kapilima.
Oh mama, jini jini, mwenzenu nimependwa na jini, inasumbua mapenzi.
Wachungulia toka nje babu. Hivi unanichukuliaje mdogo wangu? Hivi mdogo wangu, wewe unataka niongee nini ili unielewe? Tumeongea vizuri siku ile kwamba mzigo ufike muda mwafaka, eh? Lakini mpaka saizi mzigo hujafikisha na hujanipa lolote linaloendelea.
Unajua ni Cheusi. Nakupigia simu upatikane. Nimekufuata mpaka kwako, nimekukosa design fulani. Uje siku zile kipindi napeleka ule mzigo, kuna mazingira yalitokea pale kati zinzom zinzom, mzigo ukapotea mwanangu.
Kipindi napeleka mzigo mambo yalijitokeza nikapolwa. Wewe usitake kuniambia eti kwamba ulipolwa mzigo. Eh? Alafu na kingine unasema kwamba simu yangu haipatikani. Simu yangu mimi ni kama customer care, muda wote ipo hewani. Unaniambia kwamba mimi simu yangu haipatikani. Upo serious na unaona uliongea kweli? Eh?
Kwa hiyo mwanangu niamini. Mimi tumefanya biashara mara ngapi? Tumefanya issue kubwa. Mbona niko narudisha? Kimzigo kidogo tu hiki mwanangu naitezi nzomu.
Mzigo hiyo.
Niamini ninachokwambia mwanangu.
Kapilima. Nahitaji mzigo au nahitaji pesa? Sijaja kuongea ongea sana. Sijui umenielewa vizuri.
Sasa unavyosema hivyo unakosea. Mimi nishakwambia mzigo umepotea. Sasa unavyoniambia hivyo mimi nifanyaje sasa?
Kapilima, hivi unajua ule mzigo una thamani wa shilingi ngapi? Eh? Unajua ule mzigo una thamani ya shilingi ngapi? Kwa hiyo umeamua kuuza, umeenda dukani, umependeza. Hujawahi kuvaa silver, si silver hiyo mkononi? Eh? Alafu unaniambia umepoteza mzigo kiurahisi.
Cheusi. Unavyosema hivyo unakosea mwanangu Cheusi. Alafu itakuwa ni choyo. Yaani nimekupa silver mwanangu ndio nimeuza mzigo. Hizi si vitu vya kawaida tu hivi.
Nahitaji mzigo wangu. Na kama sio mzigo nahitaji pesa. Nakupa masaa 24 niwe nimeshapata hivyo vitu. Sijui umenielewa? Alafu hii biashara ni ya haramu. Haina haja ya kupelekana polisi. Sasa endapo haujanikabidhi vitu vyangu, nitakachokufanya.
Baridi.
Nishakwambia.
Wewe usinitishe bwana.
Nikirudi hapa sirudi na sura hii.
Bwana usinitishe bwana.
Nimemaliza.
Baridi nimeipenda hiyo. Tamalizana kialamu alamu. Kwanza umenipa mzigo hamna maandishi, hamna kitu chochote. Nenda popote unapotaka kwenda. Wewe vipi unanibabaisha? Mambo ya kubabaishana shapitwa na wakati sasa hivi. Usinichanganye mimi sasa hivi.
Oh, yananitesa mi. Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia uhai wangu. Kuna muda
Mama, nashukuru umemrudisha mke wa Cheusi. Lakini kitendo cha mimi kuachana na Cheusi hakiwezekani kabisa.
Umeona? Niliyajua hayo. Nilikwambia nini endapo utakiuka masharti yangu?
Sawa mama. Ila mama, mimi nilikuwa nina wazo moja. Kwa sababu Cheusi ananipenda na siwezi kuachana naye. Nimchukue Cheusi tuje tuishi naye huku kwenye himaya ya majini.
Kwa hilo umenifurahisha. Yaani furaha yangu mimi ni kukuona wewe unamchukua Cheusi unamleta kwenye himaya yetu, lakini sio wewe kwenda kwenye himaya ya binadamu. Hapana, haiwezekani ufanye hivyo. Je, mmekubaliana na mwenye Cheusi?
Kuhusu hilo Cheusi hana shida. Kwa sababu ananipenda, atakubali.
Eti basi fanya hivyo.
Sawa mama.
ameanza visa na wivu kibao. Oh mama, jini jini, mwenzenu nimependwa na jini.
Kwa hiyo ndugu yangu, ndo kama nilivyokuambia. Yaani yule dogo mimi sikutegemea alichokifanya. Eh? Nimemkabidhi mzigo fresh yani. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi wewe unavyonipa taarifa eti kwamba hujaupata mzigo. Nashindwa hata kumuelewa yani.
Kwa hiyo mi akili sina. Ningeona ningekusumbua. Tangu mwanzo nilikuona kwamba wewe ni mbabaishaji. Na jambo la kwanza kabisa kuona kama ni mbabaishaji, biashara nimeongea mimi na wewe na nimekwambia sitaki kumuona mtu mwingine katika biashara yetu. Usimshirikishe mtu. Kwa nini wewe umuingize udogo? Na alama zote unamtupia udogo wakati mimi simjui na kujua wewe.
Sasa si mara nyingi nishazoea kwamba dogo ndo anakuletea mzigo nampa na anakuletea mzigo fresh, nikajua hawezi akazingua.
Kwa hiyo unahisi unachokiongea mimi nitakuelewa? Sina utu mbele ya pesa.
Naelewa. Lakini ndo tayari ishatokea, sasa tutafanyaje sasa? Mzigo wako.
Nimeshakuona wewe mbabaishaji na utakuja kunifelisha katika biashara zangu. Unifai. Kwa hili moja ulilofanya siwezi nikakuacha.
Yaani nashindwa hata nieleze vipi. Ndugu yangu, basi nipe muda basi.
Muda gani? Muda wote, subiri kwanza, muda wote nilikupa wewe haujakutosha mpaka mimi nimekutafuta wewe.
Nipe basi nivumilie, mimi nita fight fight fresh nita nini.
Siwezi kuvumilia wajinga kama wewe.
Nimekupa muda gani?
Najua, lakini wewe endelea tu kuvumilia kidogo tu.
Asa kumbe najua unanifanyia makusudi. Sasa nasemaje? Kwa hili linalotokea,
Usifanye hivyo ndugu.
swali dua zako za mwisho.
Usinifanyie hivyo ndugu yangu. Wewe kumbuka tumefanya mangapi. Leo kosa moja tu unataka uniue kisa yani kosa moja tu. Adhabu hiyo.
Nasema hivi, swali sala zako za mwisho. Mimi siwezi nikakuelewa kwa sababu ile ni biashara. Umetoka nje ya makubaliano.
Tumefanya kazi ngapi mimi na wewe mpaka unataka kuniua saa hizi yani?
Unataka kufanya nini hapa? Eh? Unataka kufanya nini na kuuliza?
Na wewe ni nani?
Piga. Umezoea kupiga? Ah, piga sasa.
Sipendaki kwenye biashara zangu wanawake waingilie.
Piga kama unaweza.
Sasa utanifanya nini?
Usitake kumgusa huyu kijana hata siku moja. Umenielewa? Biashara zenyewe mnafanya biashara za haramu haramu, afu unataka kumtoa mwenzako uhai wake kwa ajili ya pesa ndogo kama hiyo? Eh? Kuanzia leo ukimuona Cheusi muone kama kituo cha polisi. Na ole wako uje kumgusa tena, utaiona sura yangu halisi.
Utagharimu maisha yako. Baada ya kumuua huyu nitakuua wewe.
Jaribu. Na huwezi.
Siwezi mimi.
Huwezi. Huwezi. Ole wako urudie tena. Utanijua kwamba mimi ni nani.
Hivi ni nani yule? Kwani unamjua yule?
Huyo dedemu wangu anaitwa Kidawa.
Ndugu yangu bwana, naomba tu yaishe. Mimi na ni ndugu, tumefanya biashara muda mrefu sana. Si unanielewa? Hatusi tukagombana kwa sababu ya biashara moja tu. Najua vijana sasa hivi hawaaminiki. Mimi wewe nakuamini.
Basi fresh, nashukuru bwana.
Ah, kusema kweli mapenzi yake sitaki kuyaacha, na mke wangu mimi mwenzenu sitaki kumuacha.
Hivi dada, ulikuwa wapi siku zote? Umeondoka hujamwaga hata mtu.
Eti nilikuwa wapi siku zote? Nilikuwa wapi wakati mimi niko hapa siku zote? Hivi umechanganyikiwa eh?
So nimechanganyikiwa dada, ungekuwepo si tusingekutafuta. Baba yako ana mpaka mapolisi anakutafuta. Mume wako ndo kabisa usiseme kabisa.
Mume wangu, mimi na mume. Mimi na mume tangu lini? Mliniozesha ninyi?
Dada.
Mimi nimeolewa. Mimi niko hapa siku zote, huyo mume nimempata wapi? Wewe umechanganyikiwa. Eh? Eti na mume. Mume huyo mlinipa? Sitaki mambo hayo. Mimi sijaolewa kabisa, sijaolewa. Na hata sina wazo la kuolewa.
Si umeolewa eh?
We Fatuma, nini bwana? Unaacha kufanya shughuli zako kule, unapiga piga kelele, dada yako ataja pumzika. Wewe leo hii unaanza tu, oh, ulikuwa wapi ni? Eh? Kule kuna vyombo. Sawa? Kuna maji. Uchote. Wewe unakaa tu unapiga piga, haya toka toka. Toka. Toka toka toka. Toka. Allah. Unakuwa mbea mbea tu. Nini mara dada yako hajapumzika. Wewe ya Allah subhanahu. Pole sana mwanangu. Pole sana. Lakini ndio changamoto ya maisha. Ndio changamoto ya maisha mwanangu. Lakini kitu kinachonishangaza kitu hichi kimoja tu. Wiki tatu hizi hujamuulizia mumeo hata kidogo.
Mume? Mimi na mume? Baba, mimi sina mume. Sina mume na wala sijaolewa. Naona mnanivuruga tu, maanake Fatuma nimekuja hapa pia ananiambia habari za mume, ananiambia habari za kupotea. Mimi nimepotea lini? Siku zote niko hapa. Baba, mimi sijaolewa na wala hujaniozesha.
Wewe unasema una mume mtoto wangu? Wewe?
Ndiyo mimi.
Eh?
Mimi ndiyo nimeolewa lini baba? Mmeanza kuchanganyikiwa baba.
Sisi tuchanganyikiwe.
Inawezekana. Mbona mnataka kunivuruga?
Kweli?
Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na nani mimi?
Kitu gani kilichomfika? Au huyu Cheusi na huyu Kidawa wamemfanya nini mwanangu? Leo hii anakuwa mwanangu ana hata kumbukumbu kama kaolewa.
Oh mami, no, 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 no. Kidawa, jini we kidawa, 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 kidawa.
Shemeji huyo.
Niambie shemeji yangu.
Vipi za siku?
Mzima wapi tena?
Mguu kuja kwako.
Kuna shida gani?
Kuna dada karudi.
Wewe dadako amerudi, mbona sina taarifa?
Karudi ipo nyumbani.
Efu, acha utani, afu uko utani wewe.
Karudi wiki ya tatu.
Kwa kweli karudi?
Shemeji yangu mimi tunautani jamani.
Kweli karudi?
Yupo ila kama ana ugonjwa wa kusahau fulani hivi. Anasahau eti anasema hakujui na ana mume na hatarajii kuolewa, yani ndio hivyo. Sijui hata ana shida gani dada.
Wewe mke wangu mimi hawezi kunisahau. Yaani sema amenisahau mimi. Sema yule atakuwa amekasirika kwa sababu hajaniona muda mrefu. Yupo nyumbani?
Yupo.
Basi mimi ngoja nikamcheki. Nitakuja kukupa majibu. Wewe hawezi akanisahau mimi. Mke wangu anisahau ananisahau vipi?
Haya poa.
Poa basi. Poa, msalimie na rafiki yako.
Haya, shafika salamu.
Haya poa.
Yaani shemeji bwana.
Nikazani itakuwa shwari, kumbe imekuwa vidonda.
Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Lili.
Sasa hizi. Karibu, nikusaidie nini?
Lili mke wangu, nimekumisi. Nilivyosikia, nilivyopata taarifa kwamba umerudi, nimekuja kukuona.
Mke wako? Nani mke wako?
Hebu acha utani basi Lili. Mimi Cheusi. Mimi mmeo.
Hivyo kaka umechanganyikiwa? Mimi ni mke wako?
Mimi Cheusi, umenisahau? Kuwa serious basi, eh? Lili mke wangu, kuwa serious.
Kaka, naomba tuheshimiane. Mimi sio mke wako. Nadhani kuna kuelekea huko.
Lili mke wangu.
Sio mke wako, mimi sikujui wewe kaka, mbona unanilazimisha? Baba, baba. Hebu njoo ongea na mgeni wako. Eti mke wako. Mimi mke wako. Mimi mke wako. Naomba uniache.
Karibu. Karibu mwanangu.
Shikamoo Faza.
Baba, ujambo?
Sijambo kabisa.
Mzima? Habari gani zaidi?
Faza, nimekuja nyumbani hapa, namsalimia mke wangu. Nashangaa ananikataa, eti ananiambia hanijui. Shida nini Faza?
Wewe tena. Wewe wa kuniuliza mimi au mimi nikuulize wewe? Ha? Mimi mbona nilikuwa nataka kujiandaa kuja kwako nikuulize, huyu mwanangu toka amekuja hapa, mwanangu akili yake sio nzuri. Mmemfanya nini nyinyi?
Sasa Faza, mimi uanze kuniambia kwamba eti oh, amekuja hapa mkeo hana akili vizuri, wakati mimi alivyokuwa napotea sijawahi kumuona, mpaka amerudi sijawahi kumuona. Itakuwaje mimi nisababishe matatizo yake sasa? Mbona unanichanganya Faza?
Mimi nakuchanganya wewe au wewe ndio unanichanganya mimi? Eh? Mimi wewe ndio unanichanganya kwa sababu unataka tena kunirudisha kule nyuma. Mwanangu mimi sange kuja hapa sababu yangu mimi biti yangu kukupiga wewe biti. Ndio mwanangu amekuja. Na amekuja mwanangu akili yake sio nzuri.
Tangu amepotea mke wangu mimi sijawahi kumuona. Umeona? Hapa yenyewe nimepewa tu taarifa na sasa Faza, kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ndo nimemtia huo nani?
Wewe. Yes, yes, ndio. Tena usiniuzi. Ondoka kabisa hapa. Ondoka.
Faza.
Nakueleza toka.
Sikia Faza.
Nakueleza hivi. Haya toka. Toka hapa. Nakwambia toka hapa kabla sijakupiga makofi. Mimi nina uchungu na mwanangu bwana. Ebo. Mwangalie tanda lubeto we. Mandazi makubwa.
Mimi mwenzenu alimpenda yeye nami nikampenda.
Sikiliza Melissa. Eh?
Mbona unataka niwe na kuomba kila siku kama naomba kazi? Melissa. Mbona hutaki kunielewa Melissa? Mimi nakupenda. Shida nini sasa?
Unanipenda mimi?
Kwa hapa naongea na nani sasa Melissa?
Kampende mkeo.
Sasa mambo ya mke yanatokea wapi? Sikiliza Melissa, mimi nina hela, umenielewa? Yaani wewe kama ukinikubalia mimi nakuingiza na kupiga shopping ya maana hapa mtaani kote atakushangaa yani jinsi utakavyowaka. Afu nashangaa yani unachezea bahati sana unajua wewe.
Mimi sipo tayari kuwa na wewe. Alafu wewe si una mke wewe?
Mambo ya mke unayaleta hapa ya nini? Issue unaongea mimi na wewe.
Mimi sihitaji kuwa na wewe. Halafu nikuulize kitu.
Niulize.
Kidawa unamjua?
Sasa mapenzi yamemkorea jini, yamemkorea, ameanza visa na wivu kibao kibao. Sasa naona wivu mpaka kwa mke wangu. Sasa ameanza visa natokea pako siku wa manane, ataki mimi nishinde nyumbani, muda wote anataka niwe naye. Oh mami, no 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 no. Kidawa, jini we kidawa, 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 kidawa,